Beba watu kuwapeleka kwenye ndege huwa haitoki nje ya uwanja, inakuwa kule ndani ya uwanja wanakosubiria kupanda ndege. Kwa hiyo kinachofanyika hapo kwenye mlango tu, kuna basi inawachukua inawapeleka kwenye ndege. Kwa hiyo wenzake wamechukuliwa wamepelekwa kwenye ndege, na ule mlango unaowaruhusu watu watoke waje kwenye gari ili wapelekwe kwenye ndege ukafungwa, halafu huyo anakimbia kwa spidi. Wahudumu wanamwambia you are too late, ndege imeshafunga milango, iko tayari kuondoka. Na katika taratibu za kawaida alipata hasara nyingi. Kwa sababu yako uliokatia tiketi hurudishiwi senti, lakini zile kesi, zile shughuli ulizotakiwa kwenda kuzifanya kule ndio umeshachelewa, na kama unataka kuwahi huwezi kuwahi, ila ukate tiketi nyingine kwa gharama yoyote itakayokuwa. Kwa hiyo inakuwa umefanya kosa kubwa, na kosa ambalo tunasema ni kosa la kikaburi kabisa, ni kosa la kufa mtu. Na mimi nawaonye ninyi wanawake na wanaume mlioko hapo mnaonisikia, acha kuchelewa kumpa Yesu Kristo maisha yako. Mpe Yesu Kristo maisha yako sasa. Usiwe mjanja, ujanja huo hautakupeleka mahali popote. Watu wengine wanasema we mchungaji, mimi nina Yesu. Eti ana Yesu kwa sababu anaenda kanisani kwao, anaenda kwenye dhehebu lake. Sikia, mimi sizungumzi dhehebu hapa, nazungumza Yesu.
Amina.
Sizungumzi dhehebu. Mmesikia nimeshazungumza dhehebu langu la Assemblies of God. Kwa sababu dhehebu langu ni la Kipentekoste, lakini halitampeleka mtu mbinguni.
Hallelujah.
Kwa sababu hicho ni chama tu.
Ndio.
Ni kama mtu aliyejiunga kwenye chama. Na uhai wake kwenye chama utategemea maisha yake na uhusiano na chama.
Naam.
Sasa ukichelewa ukasema ninayo dini badala ya kumpa Yesu Kristo maisha yako, utajuta maisha yako baadaye, kwa sababu baada ya hapo hakuna huruma. Mungu hata na watu wengine wanataka tuwe na Kiswahili cha kawaida, maana watu wanasema lugha ambazo ni ngumu, ni ngumu. Nikutana na watu wanasema nyewe walokole, nyewe walokole hamna akili kabisa, nyewe kwa wachache kabisa. Yaani Mungu ni mjinga, awapende ninyi watu wachache, awahukumu watu.